Now to another story. Deputy President Professor Kithure Kindiki and President William Ruto's aide Farouk Kibet on Thursday led Kenya Kwanza in a section of ODM leaders for an economic empowerment program in Nyaribari Chache, Kisii County. The leaders used the platform to express their disappointment with opposition leaders, saying they are out to divide Kenyans along tribal lines. They also accused former Deputy President Rigathi Gachagua of hatching a botched abduction drama together with Juja MP George Koimburi, saying it was a display of utter recklessness to gain public sympathy. The leaders highlighted government programs and talked up the Kenya Kwanza administration's scorecard.
Kwa hivyo Kenya hii yetu tuendelee kukaa kwa umoja. Wakati wa siasa ukifika, kila mtu ataenda kupigia ule mtu anataka kura. There is no problem, tutanyoroshana. Mwenye atapata ashukuru Mungu, mwenye atakosa angojee siku ingine, Mungu atambariki huko mbele.
Na hii ukweli lazima isemwe, kwa sababu ukiona kiongozi tabia yake ni kuincite watu, yeye anatabiri mambo ya vita, kiongozi wa aina hiyo afai kuwa kiongozi hata ya kusimamia chairman ya DIP.
Hao wanayefuatafuatana hivyo wanakusanywa, wanaambiwa jiteke nyara, mujichunge. Yule mtu wa siasa ya ukabila, yule mtu wa siasa ya uchochezi atakuja kuwadhulumu, hata awapotezee maisha yenyu.
This is the drama we've been telling Kenyans. Hata hizi abduction zote mlikuwa mnasikia in the previous in recent months, most of them zimepangwa na huyu jamaa wa Wamunyoro anaitwa Gachagua. I am telling you. Interest ya huyu mtu ni kuhakikisha ya kwamba Kenya haina amani, Kenya ianze vita mapema,